Muziki wa Singeli nchini Tanzania umeendelea kukua zaidi na zaidi, na sasa hivi kwenye muziki wa Singeli tuna makundi ya watoto wa kike kwenye muziki huu. Na leo basi hapa kwenye Simulizi na Sauti tuko na mahojiano mazuri kabisa na kundi la Singeli la watoto wa kike kutokea nchini Tanzania, wanaitwa SINGELI QUEENS. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Mbona SnS unaendelea kupakua SnS Premium huko Playstore pamoja na App Store kwa ajili ya kupata hadithi simulizi, kuwajua watu maarufu na mambo mengine mengi kweli kweli. So kama bado hujapakua, fanya hivyo, kapakue na uweze kuenjoy vitu vingi sana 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 sana. Niko na SINGELI QUEENS hapa, nipo na Kadi Leader pale ni mwenyekiti, lakini pia niko na Tifa The Voice. Ni kundi ambalo lina wasanii 9, niko sawa, si ndio eh?
Yeah.
Yeah.
Mambo vipi bana?
Poa.
Uko fresh Kadi Leader?
Yeah.
Vipi Tifa The Voice?
Inshallah Mungu anasaidia.
Inshallah Mungu anasaidia.
Yeah, Mungu anasaidia.
Hongereni sana kwa kazi nzuri. Kazi yenu mpya inaitwa Sherehe, si ndio?
Sherehe.
Lakini pia mna kazi nyingine mlitoa inaitwa Upendo, si ndio?
Yeah, ndio.
Lakini pia Kadi Leader muda mrefu sana kwenye movement hizi za Singeli, miaka 4 way back unafanya hizi issue na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mapokezi yenu kama SINGELI QUEENS kwa hizi kazi sasa hivi ambazo mmezitoa zikiwa zinafuatana hivyo, mnaonaje? Kuna kitu mnaona kabisa tunakipata?
Yeah, kipo tunachokipata, tunashukuru Mungu, sisi tuko namba moja, yani katika kikundi cha wasanii wa Singeli Tanzania, sisi tuko namba moja, japo tumeanza juzi tu. Lakini yani tuko namba moja, tunashika nafasi ya kwanza kwenye kundi la Singeli.
Namba moja ukimaanisha?
Kwa sababu ukiangalia mitandao yetu sisi ndo tuna followers wengi kuanzia TikTok, YouTube, mitandao yote ya kijamii.
Yani tofautisha na wengine kwa sababu kundi jingine la watoto wa kike kwenye Singeli ni Wamoto Band, ndio? Ambao pia nao wanafanya kitu kizuri sana.
Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na SINGELI QUEENS. Kuna namna ambavyo ni kama movement imeianzisha kwa ajili ya watoto wa kike kwenye Singeli, si ndio?
Yeah.
Ilianzaje na ilikuwaje?
Cha kwanza kabisa mimi nilipata wazo mwenyewe kichwani. Nimekaa nimefikiria, ndoto yangu kubwa kabisa ilikuwa kusaidia wanawake au kufanya wanawake wakapata nafasi fulani na mimi mwenyewe kujisogeza sehemu fulani.
Oh yeah.
Nimekaa nimeangalia muziki wa Singeli nikaona wanawake kwa asilimia kubwa sana wanawake wako chini, wanawake hawana upendo, wanawake hawapendani, wanawake hawawezi kuwa pamoja. Nikasema subiri kwanza nijaribu mimi kukifanya hiki kitu, nione nitaweza au sitoweza. Lakini nashukuru Mungu katika watu ambao nilianza kuwatafuta, nikakuta watu wengi wako serious na watu wengi walikuwa na mawazo hayo hayo tayari, ila walikuwa hawajui wanaanzia wapi. Nikatengeneza tangazo nikiwa mwenyewe nyumbani tu na simu, nikaposti kwenye mitandao, watu wengi sana wakanitafuta na ambao niliowatafuta mimi mwenyewe pia tukashirikiana mpaka sasa hivi tuko hapa.
Oh yeah. Nini kinafanya uone kwamba kuna chuki kwa watoto wa kike kwenye Singeli na ukiangalia bado hakuna namba kubwa hiyo?
Sio kwenye Singeli tu peke yake, kwenye miziki mingi, lakini kwenye Singeli inaonekana chuki kubwa sana kwa sababu mziki wa Singeli umetokea Uswahilini na wasanii wengi wanaoimba Singeli wengi maisha yao kama unavyoelewa. Kwa hiyo kuna ile namna ya wasanii kwa wasanii kutopendana wenyewe kwa wenyewe, japo inajulikana kabisa wanawake hawapendani, hawawezi kukaa sehemu moja kwenye dunia nzima inajulikana.
Kuna wengine wanasaidiana.
Wapo lakini kwa asilimia, sio kwa asilimia kubwa.
Wachache.
Kwa hiyo nimegundua kwamba wanawake hawapendani, ila kwenye Singeli ni zaidi, kwa sababu wenzetu wanaweza wakaikiana chuki kama kwa kina Zuchu wakachukiana na kina Nandy sijui nini, lakini wakawa wanaonyesha umoja. Chuki zao zinaonyesha tu kwenye kuachia kazi. Lakini huku kwenye Singeli yani mtu anakuchukia mpaka anatamani akurukia, kuvamie, yani chuki ambazo mpaka yani mpaka mtu anakuonyesha kabisa, tofauti na wenzetu wanashindana kikazi.
Hiyo tutakuja kuizungumzia hapo, lakini kuna vitu ambavyo mlikuwa mnavihitaji kama SINGELI QUEENS kwa wadau, mkiwa mnahitaji mpate connections za watu ambao wanaweza kuwasaidia mkasainiwa pale BASATA kama kikundi na baadhi ya vitu vingine tofauti tofauti kama management, mpate watu ambao wanaweza kuwasaidia kwenye harakati zenu za kurekodi videos and all that. Vipi mmefanikiwa kwenye hayo?
Cha kwanza kabisa nimshukuru Mungu, kuna ndugu yetu Ngomo pia naye anatusapoti kwenye masuala ya mitandao. Kwa hiyo kwenye issue za BASATA kuhusu mitandao yote yeye anashughulikia, na pia kuhusu swala la kurekodi, mimi na studio, kwa hiyo SINGELI QUEENS kwenye kurekodi tuko free kabisa, na kwenye swala la kushuti tuna madirector pale, kwa hiyo Kamera tu ndo inakuwaga changamoto, lakini ndio hivyo tuna fix. Kwa hiyo bado tunahitaji watu ambao wanaoweza kuja kuwekeza kwenye mziki wetu, kutusapoti. Bado tunahitaji, japo kwa kiasi kikubwa watu wameonyesha kutusapoti.
Lakini issue ya BASATA tayari.
Issue ya BASATA ndo tupo kwenye mkakati huo.
Eh bana, Tifa Voice, wewe pale ndo unasimamia nidhamu.
Abe. Yeah.
Kundi lenu lina watoto wa kike 9. Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwenye makundi ya muziki ni wanapokuwa watu wengi, pia shughuli sometimes zinakuwa zinaenda adoado, kuna mitikasi ya kuitilafiana hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mnawezaje ku maintain umoja wenu?
Sisi bwana, cha kwanza tuna sheria. Sheria ndio inaombana msanii ambaye akifanya makosa, sheria inazungumza. Pia wengi wamekuwa wakidiscuss kwa sababu wamekuwa wakiuliza maswali. Mimi ni mdogo. Yaani mimi ndo mdogo katika wanawake, ni kwa mwili.
Mwili.
Alafu watu ambao naweza nikasema wanasimamia upande wa nidhamu wamenizidi. Ila nashukuru Mungu kila mmoja ana nidhamu pale. Kukwazana, kukosana sio sana. Kiukweli tunashukuru Mungu kila mmoja ana nia na ana upendo na mwenzie, ndio maana tunayaweza. Kwa hainipi ugumu.
Nyinyi mwendelezo wenu mnauona vipi sasa kwenye kundi kama kundi ili lisije likavunjika?
Mwendelezo wetu kikubwa tunamtanguliza Mungu. Najua ya kesho hayajulikani, ila tunamtanguliza Mungu kila itwapo leo. Yaani hatuwezi kufanya jambo bila kumtanguliza Mungu. Kwa kesho yetu tunaamini ipo mikononi mwa Mungu, atuongoze kama tunavyoomba.
Okay, nirudi kwa Kadi Leader. Ulikuwa unazungumza hapa kuhusiana na issue za chuki. Kwenye interview zenu nimeona mkiwa mnazungumza kuhusu Wamoto Band. It's like kama kuna beef hapa baina yenu katikati, kwa sababu kuna namna mnasema nyinyi, hata wakati unazungumza nyinyi kikundi namba 1, mna numbers, nyinyi mna vitu vingi na kuonyesha hivyo.
Yeah.
Hizi battle za namna kama hii labda zinawafaidisha ama zinarudisha nyuma? Sasa labda kutakuwa na namba ndogo ya watoto wa kike na kati nyinyi ndo makundi mawili mngeungana, nini inatokea hapa katikati mpaka mnasigana?
Kiukweli sisi kauli mbiu yetu ni ya dhati na upendo wa kweli.
Na upendo wa kweli.
Kwamba sisi tuna upendo sana, na ukiangalia maisha yetu ya nyuma au Wamoto unaowazungumzia walikuwa watu wetu wa karibu sana. Sisi hatuna chuki, tukimwona mtu anafanya kitu kizuri pia tunamsupport, hatuna baya na mtu. Lakini tumekuja kushangaa tu tupo kwenye interview tunaona mtu, niko live, nipo kwenye interview, niko live, nimeweka simu yangu, lakini nakuja kushangaa mtu anatukana, mnataka kushindana na wanaume nyinyi wote akili hamna, bila sababu. Yani ni matusi makubwa hadi nikaona okay. Kwa hiyo wanapokuja na sisi tunaweza tukawapokea hivyo hivyo. Kwa upande wetu sisi haiwezi kutushusha, labda kwa upande wao, labda wanadhani labda wakitutukana, wakituongelea vibaya wanaweza wakapata kitu. Hawawezi kupata chochote, ila sisi tunazidi kwenda juu. Na niwaambie tu moto tu walouanzisha sisi tunakuja nao mara mbili. Kivyovyote wanavyotaka sisi tunataka.
Nyinyi mko hivi, yani wanavyotaka kivyo vyote hivyo.
Yani wanavyotaka kivyovyote sisi tunahitaji.
Kivyovyote
Kwa nini wanasema mnashindana na wanaume?
Kwa sisi kizamani tulivyokuwa tunajua wao ni jamii yetu, lakini baada ya kutuambia mnataka kushindana na wanaume, nikaona okay, labda sio wenzetu.
Not labda wanazungumza kwa namna labda ya nyinyi labda kuonyesha wana power zaidi yenu au vipi? Hamjafikiria kwa namna hiyo labda?
I think labda mavazi yao na unywaji wao.
I see. Lakini hiyo kwenu mnaionaje? Ina afya kwenye muziki wenu wa Singeli sasa kwa nyinyi watoto wa kike ambao sasa hivi kuna makundi kama haya ambao makubwa yameshafahamika, Singeli Queens pamoja na Wamoto?
Yaani sisi kiufupi, kiupande wetu sisi tunaangalia kitu ambacho kitatusaidia sisi. Tunaangalia kitu ambacho kiko mbele yetu sisi. Tunaangalia kitu ambacho kitatusukuma sisi. Hatuwezi tukakaa saa hizi tukaanza kuwaza sijui ukatuzungumzia hivi, ukaongea hivi, kafanya hivi. Ila kwa wao wanavyotaka sisi ndo tunavyotaka. Sisi haiwezi kutuaffect hata kidogo.
Kwa hiyo bifu liendelee.
Wao wanavyotaka sisi tunataka. Wakija kiupole sisi ni wapole sana. Wakija kiupendo sisi ni wa upendo sana zaidi.
Huyu alikuwa anataka kuongezea hapo.
unavyokuja ndivyo tunavyokupokea.
Baada ya hizi interviews ambazo mmezifanya siku za karibuni kuhusu wao mkiongelea kwamba bana wanasema hatuwezi kushindana na nini, na nyinyi mkawa mnajinasibu, mna kila kitu, ma stylist, manini manini. Hakuna namna labda wamewatafuta au kuna namna ambavyo mnakutana mnazungumza, kwa sababu kipindi cha nyuma mnasema mlikuwa karibu?
Hawawezi kututafuta, labda wanakaa tu kutuongelea pembeni kiunafiki, lakini sisi hatuwezi kuwatafuta. Ila nilichokigundua wana mipango yao.
Mipango ya
Wana kitu wanakitafuta kwetu.
yani wana kitu wanakitafuta kwenu.
Kipo kitu wanachokitafuta kwetu.
Ukiangalia Singeli Queen yenyewe imekuja siku za karibuni hapa, wenyewe it's like kama pia walianza nyuma. Kwa nyinyi ndio mnatafuta kitu kwao ama wao wanatafuta kwenu, kutokana na kwamba wao tayari wana muda kidogo?
Yaani sisi tunaongea na namba. Ingia kwenye mtandao wetu wa YouTube, angalia video zetu ambazo sisi tulizoziachia, angalia audio, angalia video ambazo hata kama tumejirekodi tumekaa tu chini tunapiga story, angalia, ingia TikTok, ingia Instagram, ingia mitandao yote ya kijamii. Utakuja kunipa majibu. Yaani sisi tunaongea kwa namba.
Alafu kitu kingine wanasemaga kutangulia si kufika. Huenda wametangulia hawajafika tulipofika. Kwa hiyo tumeanza juzi, lakini ni tofauti na wao ambao wameanza kitambo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutafuta kitu kwao kwa sababu hawana wanachoweza kutufikia.
Yeah.
Bwana, nani yuko nyuma yenu? Mna power sana, mna energy, labda nani ambao tayari ameshaanza kuweka fedha na nini? Kwa sababu kama tangazo uliweka kuna watu wanasupport, ni kina nani? Ni management ama ni kina nani wana support?
Kwa upande wa management bado hatuna, lakini kuna watu ambao wanatusupport. Kwa mfano tukihitaji kushoot video, wapo watu wa karibu yetu kina Bigi Glafa, kuna watu wanatusupport siku nyingine kwenye masuala ya usafiri, kuna Jambo Bay, kuna Ngomo anatusupport kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuna watu wengi sana ambao wanatusupport kwenye masuala yetu haya ya muziki, japo hatuna meneja ambaye anatusupport. Na kwenye swala la upande wa nguo, ni Kinyashi, ni msanii mwenzetu huyo katibu na ndo msemaji wa SINGELI QUEENS, yeye ndo anasupport kwenye masuala ya mavazi kama kutu design nini hivyo.
Yeah.
Oh yeah. Muziki wa Singeli ukiangalia ni mdundo ambao sasa hivi unatutambulisha pia kimataifa. Umeona juzi serikali hapo kupitia msemaji walikuwa wanazungumza kwamba wamefanya uchunguzi, wamegundua kwamba hiyo ndo sisi tuko nayo. Unadhani nini kifanyike, ama nyinyi kama wasanii wa Singeli mshikilie wapi ili kuona huu muziki unafika mbali zaidi kama ambavyo tayari serikali inaona kabisa ni muziki tunaenda nao?
Kikubwa ni kupambana na kufanya kitu kizuri, kwa sababu ushakuwa ni mziki ambao ni alama ya taifa. Tupunguze kauli fulani ili mradi mziki wetu uendelee kuaminika na viongozi na waendelee kusonga mbele.
Oh yeah. Content za muziki wa Singeli it's like kama zinaenda kwa watu fulani tu. Unaona mazingira tu ya uswahilini. Unadhani hiyo inaweza ikawa ni sababu labda ya kufanya usiende kwa watu fulani, ama ni kitu gani ambacho inabidi kiconnect hapa katikati uwe wa wote sasa kadili?
Mimi nahisi wasanii wa Singeli wapunguze tu Uswahili. Kuna ka Uswahili fulani. Kwa mfano ZUCHU mbona anaweza akaimba nyimbo akazungumzia Uswahilini kabisa, lakini ile nyimbo ikasikilizwa na watu wa design mbalimbali, hata mtu yuko Masaki, mtu kakaa ofisini kiti kikubwa, watu wa serikali, lakini kale ka Uswahili ndo kanafanya mziki wa Singeli uonekane bado uko chini, lakini ni mziki mkubwa sana na mziki wa kimataifa.
Yeah.
Nchi yoyote utakapokwenda ukitaja Singeli, nadhani nchi chache tu ambazo hazifahamu kuhusu Singeli.
Okay, niliona ulishawahi kwenda German, ulienda kufanya pia show Uganda, na kwa mnasema kwamba nafanya kwa vitendo, kuna kuona umerekodi video kwamba nafanya kwa vitendo Singeli kimataifa na nini na nini. Mapokezi ukienda kule kwenye namna ambavyo mna perform, mapokezi yako vipi na unadhani kipi kifanyike ama tushikilie wapi zaidi?
Cha kwanza kabisa nizungumzie upande wa Uganda. Uganda nikienda kufanya show kuna vitu vingi sana najifunza, sidhani kama kuna watu wengine wanajifunza. Cha kwanza kabisa na kikubwa ambacho nitakizungumzia leo, wenzetu watu wa Uganda wana upendo sana. Wanapendana na wanaipenda serikali yao, wanapenda utamaduni wao, wanapenda kila kitu cha kwao. Kwa mfano, ikimetokea show ya Uganda kwa mfano mwaka huu 2025. Ukienda pale kwenye playlist ya wasanii watakao perform Uganda, mstari mzima wasanii wanaotoka nchi tofauti ni wachache sana. Lakini unakuta Uganda mstari mzima tena hawaangalii huyu mtu anajulikana wapi, huyu mtu wapi, wanachukua ladha tofauti tofauti. Tofauti na mziki wetu sisi wa Tanzania. Tanzania linaweza likatokea show kubwa, kwa mfano kama tamasha lilotokea hapo juzi hapo Kawe, bonge la tamasha.
Kawe.
Hawaangalii kusema okay, mimi ndo nimeandaa hilo tamasha, niangalie nichukue wasanii tofauti tofauti, sio nije kwako wewe na kufuata blaza hapo wewe wa SnS, mimi nahitaji wasanii wanaoimba Singeli. Wewe utachukua wasanii ambao wako kwako, wasanii ambao wako kwako wewe, chini ya kwako wewe.
Yeah, kweli.
Huwezi kuangalia vipaji na vitu kama hivyo vinahitaji uchukue vipaji vya kila aina ili mradi hata ile show ionekane haina upendeleo. Lakini Siwezi kusema wana upendeleo walivyofanya ile show, lakini walichukuana wenyewe kwa wenyewe. Kiufupi tu niseme hivyo.
Ukiondoa tukiondoa sasa hiyo show, sasa ndo unatolea na mfano na kule Uganda.
Hapa huu ni mfano. Na nikizungumzia nchi za nje, nilivyoenda kupiga show kama Ufaransa, German, kwanza cha kwanza kabisa napenda kujivunia nishai kufanya show moja na Diamond. Ilikuwa duo. Ile show alipanda Diamond akafanya show yake ikawa kawaida, vibe tu kawaida fresh, akashuka.
Ilikuwaje hiyo?
Alivyokuja kushuka Diamond tukaja kupanda sisi wasanii wa Singeli, I say. Lile vibe lililotokea pale. Nice Diamond mwenyewe alikuja kusimulia. Cha pili tushawahi kufanya hiyo ilikuwa wapi hapa naitwa?
Ilikuwa ni nchi gani hiyo?
Ilikuwa nchi gani? Ilikuwa nchi gani tulifanya Diamond? Ilikuwa festive.
Haukumbuki nchi gani?
Sikumbuki, ila nakumbuka tu ni duo. Show nyingine tuko wengi wengi wasanii wa Singeli tunaenda kuperform kule. Kuna wengine waliperform na ZUCHU. ZUCHU pale aliposhangiliwa na watu watatu sijui saba. Msanii wa Singeli alinyanyua kile kijiji kizima. Twende mbele.
Nchi sasa ndo unipi Kadilida?
Nje alichopiga ZUCHU kapiga show akashangiliwa na watu 7 sijui 5. Akawa ananungunika ni Waafrika wengine wa Tanzania.
Oh yeah.
Ilitrendi sana.
Oh yeah.
Msanii wa Singeli alienda kufanya pale.
Yani alienda kwa time nyingine sasa.
Akafanya balaa kubwa sana. Kulikuwa na show Hamburg, kuna Ujerumani huku kuna tamasha linakuwaga la Kiafrika la asili. Kwa hiyo hata Watanzania sijui wapi wanatokea watu mbalimbali, lakini la utamaduni. Walishai kwenda kufanya show Mabantu. Na mimi nikaenda kufanya show pale pale, lakini kile kijiji nilichokiinua mimi pale, wakaniuliza mimi ni msanii mkubwa kuliko wale Mabantu. Twende mbele. Kuna Lema Tajiri kama unafahamu, alikuwa na mwanawe alienda kufanya show na kina Lema huko. Lakini walinyanyua kijiji, unaweza ukasema hawa wameshuka sijui wasanii wa aina gani.
So mapokezi ni makubwa.
Yaani
Nadhani nini kifanyike?
Makubwa sana.
cha kufanyika cha kwanza kabisa ninachokiona mimi, tuwe tujiblandi. Wasanii wa Singeli hatuna blandi. Kiufupi, unaweza ukatoka hapo kaenda kupiga show nje, mwenzako akitolewa huku akienda kupiga show nje au nchi nyingine katoka kaenda nje, anaika mkakati wa pesa yake ya kutosha. Lakini msanii wa Singeli anaweza kukwambia tukadili nenda kupiga show, na mimi nahitaji nikapiga show hata bure tu, nilipie usafiri tu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hatuna ile ya kusema sisi tunaenda kufanya kazi kuonyesha brand sisi ni akina nani. Wakifika kule wasanii wa Singeli utakuta tu wanazurura hovyo hovyo, hawaeleweki, hawana ile brand. Alafu kingine kuna swala la nini hapa niliongea, nilikigusia mwanzo. Kuna wenzetu wakienda show kama hizo wanakuwa na wanashuti kama
Zile clip zao nini?
kuonyesha kwamba ndo tunatoka hapa, tuliingia tukatokea hapa, show yetu ilianza hivi. Wanakuwa na makameramani wao safi wanaowarekodi nini, wakitoka hapo wanakuwa na mkanda ambao umekamilika na matangazo mazuri. Lakini kwa sisi wasanii wa Singeli unakuta mtu anatafutwa tu, kiongozi, bwana tunahitaji msanii wako aje kufanya show, mtu anamwambia tu nenda kiasi kadhaa hiki hapo, nenda mwambie oh, huyu msanii ni brand, anahitajika aende na kameramani, anatakiwa aende na hivi vifaa vya aina fulani, anatakiwa aende hivi hivyo yani.
So unazungumzia issue ya brand awareness kwa wasanii wa Singeli pia
Yeah. Hata naona hata akina ZUCHU wenzetu wakienda kufanya show huko, unaona wanachukua video labda wako airport, wanatoka wanaenda wapi, wako hivi. Tofauti na sisi ukimwambia hata mtu okay, mmechukuzana nyinyi labda wasanii wa Singeli mmeitwa hata 10 mnaenda kwenye tamasha huko, twendeni. Ah, okay, hapa hii sehemu nzuri tukae tujirekodi tupate hata content fulani. Ushamba huo, ushafika hapa unaita Uswahili huo ushamba. Yaani ni hivyo.
Hapo okay, umezungumzia issue ya brand.
Yeah.
Natamani kuzungumzia pia maudhui ya muziki wa Singeli. Nyinyi Singeli Queen mnajitambulisha kwa kujitofautisha vipi na wengine kwenye maudhui? Kwa sababu ulikuwa unasema kwamba tuache Uswahili na nini na nini.
Yeah.
Nyinyi mmejipanga vipi na mnajitambulisha vipi tofauti kuondoka kwenye hiyo kitu ambayo mnaona sio sawa?
Sisi kiufupi, kwanza unapotuona sisi, cha kwanza kabisa, japo tumetokea kwenye mazingira ya Kiswahili, tumetokea Uswahilini, lakini cha kwanza kabisa sisi sio Waswahili kabisa. Japo tumetokea kwenye mazingira, na tukisema Waswahili hatumaanishi tujazaliwa Tanzania. Kuna ile hali ya Uswahili imeleta maana ya kuwa mtu Mswahili, imeleta maana mbaya. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwanza, tuko kwenye huo Uswahili. Picha linaanza ukituangalia kwenye video zetu, ukituangalia kwenye interview zetu, mionekano yetu, tuko tofauti na wasanii wengine wote.
Oh yeah.
Ukiangalia akaunti zetu pia zinajieleza, zile mpangilio wake, sio kwamba tunakurupuka tu kokote, tumekaa kwenye jalala mtu kwa vile naimba Singeli, nalala tu kwenye kichaka, nafanya kama wehu au nimepagawa.
Yaani tofauti na sisi. Kwa yani sisi tumejipanga kukomesha huo uswahili.
Oh yeah. Okay, vipi kaka zenu wa Singeli wanawapokea vipi? Kwa sababu kuna kwenye Singeli kuna wasanii wanafanya vizuri, kuna wakina Meja Kunta, kina Dulla Makabila, si ndio? Na wengine tofauti tofauti. Wao wanawapokea vipi nyinyi kama wasanii wa Singeli wa kike?
Kiufupi mimi na hiki kitu nataka kamera inirekodi vizuri kwanza. Naomba kuna kitu nimwambie Dulla Makabila. Dulla Makabila bwana ni msanii mzuri, hatukatai, na tunamtajaga sana SINGELI QUEENS. Nakumbuka kuna interview moja tulifanya tukamtaja blaza yetu Dulla Makabila anaweza, anafanya kitu kizuri hivi na hivi, yeye ndo king, ndo namba 1. Lakini aache tabia ya kujimwambafai, aache tabia ya kujionyesha kwa watu kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani au mimi ni kitu fulani alafu anashindwa kukifanya.
Pana.
Umenielewa? Kwa mfano tulifanya interview tukazungumza hiyo blaza, kama kwa mfano tukamtolea mfano Dulla Makabila, yeye ndo king, ndo namba 1. Lakini kilichotokea hapo akaja kucomment, hawa SINGELI QUEENS akatuposti kabisa. SINGELI QUEENS na wahitaji wanitafute.
Ehe.
Okay, kwa vile blaza yetu tukampigia tukamtafuta. Hakuna majibu mpaka leo.
Yaani ile kama mumtafute mfanye kazi au nini?
Yaani kwamba alikuwa anataka kujionyesha kwa watu kwamba okay anasupport watu labda. Yaani kama unahisi huyu mtu unaweza kumsupport, fanya kwa vitendo kama Zuchu alivyomfanya Paten, na kweli kamsukuma. Na watu walikuwa wanamuona toka zamani anafanya kazi nzuri, ila walikuwa hawamuoni.
Yeah.
Ila alipotokea mtu akuonyesha kwamba namsukuma kweli. Lakini yeye kukomenti, kutaka kujionyesha kwa watu kwamba yeye anatoa support kwa watu au yeye ni hivi, alafu kile kitu akifanya, aache hiyo tabia kujimwambafai.
Au labda time yake ilikuwa tight sana, labda mjamtafuta tena.
Hapana. Cha kwanza kabisa yule ni blaza wetu, tunafahamiana naye, tunapigaga naye story, tunaongea vizuri, lakini ilipotokea swala hilo limekuja kama kikazi. Umenielewa? Maana hawa SINGELI QUEENS wanitafute wanione. Okay, mimi nitegemea hata kama sio swala la kazi, vipi nahitaji meeting na nyinyi au labda kwa kitu mlichokifanya nakipenda, yani hivyo. Hakuna majibu yoyote. Okay, nyinyi SINGELI QUEENS, okay nitawacheki, hakuna shida. Kwa hiyo ile hali ya kujimwambafai sio nzuri. Alafu napenda sana kuwashauri hao wasanii wa Singeli. Usimdharau mtu usiyemjua.
Yeah.
Ujui huu kesho yako atakuja kuwa nani. Mimi ni international Singeli. Huwezi kujua utanikuta wapi. Wasanii wa Singeli wengi hawajui Kiingereza. Unaweza ukatoka hapo unakuja kunikuta mimi niko nje. Sasa mimi ukinikuta nje ni mtu tofauti sana.
Kiingereza kingi.
Kiingereza kingi, ukinikuta nje nafahamika vibaya mno. Yaani nafahamika, ingia Instagram yangu utakuta walionifollow wengi ni wazungu. Achana na wabongo wenye roho mbaya.
Bana.
Kwa hiyo anaweza katoka hapa, sio wote.
So wote. So yeah.
Anaweza katoka hapa Dulla Makabila, anaweza katoka hapa sijui nani, akanikuta mimi niko nje. Afu mimi ndo member. Nikamvimbia, nikamrekodi video ya juu kuongea Kiingereza kaachwa na ndege airport, tukaonana wabaya. Kwa hiyo usimdharau mtu. PATEN kuna mtu alijua atafika hapa?
Oh yeah.
Hakuna mtu alofahamu, si ndio? Na alikuwa dogo tu wa kawaida. Lakini leo hii kuna watu wanamtafuta, wanamsumbua, au kina Dulla Makabila wenyewe wanamuomba picha. Kwa hiyo you never know who I am. Mimi wananinyima show nyingi sana, ila nawahakikishia wakinipatia hizo show wanazoninyima, mimi niko mbali zaidi ya hakuna msanii yoyote wa Singeli anayenikamata. Wa kiume, wa kike, yoyote hakuna anayenikamata.
Anayemkamata Kadirida.
Yeah. Kwa hiyo wakihakikisha wamenipatia hizo show zao wanazoninyima, interview zao wanazoninyima, mimi niko mbali zaidi.
Kwa nini unasema wanakunyima?
Cha kwanza kuna matamasha mengine yanakuwa ya kuapply. Mimi na apply kizungu kabisa, na apply kitu kimenyoka kisomi, sio kizungu, kisomi. Lakini unakuta eti yangu mimi haijajibiwa, kaenda kuchukuliwa msanii kutoka machimbo, kutokea sijui
Okay.
Shimoni, anaenda kupanda kwenye jukwaa kubwa kama la Jizo lile. Okay, hakuniona mimi, mitandao yangu inajieleza, show zangu nyingi nafanya, na sio kwamba sijui, nafanya kitu na kinaeleweka. Kwa yani kiufupi hapo nimenyimwa.
Au management yenu haiforce ama nyinyi hamwi karibu?
Kiufupi kwa mfano management yangu mimi ina force sana. Mimi nimefanya show ya Access 2023 kitu kama hiko.
Oh yeah.
Hakuna msanii alopiga show kubwa kama mimi. Na meneja yangu ndo aliforce mimi nikapata ile show. Lakini hakuna msanii yoyote ambaye alikumbuka kwenda kuforce ile tamasha. Kwa hiyo kuna matamasha mengi ambayo hata ya nje mengine tuna apply sisi wenyewe.
Oh yeah. Kwa hiyo kwa mapokezi ya brothers wenu wa Singeli, wasanii wa Singeli, bado hujaona kama ni mazuri kuwapokea wasanii wa kike wa Singeli?
Naona yapo yale tu ya kusema kwamba ukihitaji kufanya kazi na mimi njoo kwanza ghetto.
Eh bana. Hivi kwenye Singeli pia hii rushwa ya ngono ipo eh?
Yaani hiyo ipo sana. Sasa wanajikuta wanajichanganya kwa mtu poli, singeli poli kama mimi ndo unakuta unajichanganya unaingia mtumbo wa vibwengo.
Ipo hiyo.
Mimi ukishaniambia njoo ghetto, mimi kwenye interview na kurusha tu.
Umeniita nije geto na sijaja, na nakuhakikishia ipo siku nitakuja kufanikiwa, wewe mwenyewe utakuja kunipigia magoti.
Bana. Huyu alikuwa anaongezea iko sana hiyo, yani kama una uchungu na hilo jambo.
Sana, yani unajua wanawake tumekuwa tukikutana na hizo changamoto sana. Na naweza nikasema sometimes wanawake ambao tupo SINGELI QUEENS, kuna baadhi ambao tunashukuru Mungu kitu cha kufanya Kadirida, unajua. Ni wengi ambao tulikuwa tunakwazika au tulitamani au tulifikia stage ya kukata tamaa kwa sababu ya vikwazo ambavyo vinatokea vya wanaume kutaka rushwa ngono ili kusapoti mziki wetu.
Bana. Njoo ghetto kwanza.
Hiyo ipo sana sana kwa maproducer,
Mameni.
watangazaji, media.
Baadhi sasa kina
Mbona kama umejitoa?
tia batia, wewe unaweka na baadhi.
Umeona, yani umeona kwa wengi wamekuwa ni sababu ya wanawake sisi hata kutoka kimziki wengi. Ndio maana unaona katika tasnia ya mziki si Bongo Flava, si Singeli, wanawake ni wachache.
Yeah.
Kwa wengi wanaturagai. Kwa mtu kama ujitambui, unakubali vile vitu ndo unazalishwa na tulizwa nyumbani, kipaji ndo kimefia hapo. Kwa kitu cha kifanya Kadirida tunamshukuru sana kiukweli, hajui tu kwa sababu amekuwa akitupambania wanawake kwa namna moja ama nyingine.
Oh yeah.
Kama mimi mfano, sehemu niliyokuwa na sasa hivi nilipo ni sehemu mbili tofauti. Kwa naamini katika nia na katika upendo wa kweli, unaona? Walisema wanawake tunapokaa pamoja tuwezi. Lakini alivyotuita udada alituambia, tena alituambia kifupi.
Oh yeah.
So abembeleze ni, alituambia kifupi lakini mwenye uelewa ndo alokuwa SINGELI QUEENS. Usojielewa, walisojielewa kiufupi, walikiona kikitu sio na wakakaa pembeni, lakini sasa hivi nice wanajutia kwa sababu wanatamani hata kuwepo SINGELI QUEENS.
Yeah.
Oh yeah. So hii movement lakini mpaka sasa hivi ambayo umeianzisha Kadirida, hongera. Kuna namna inaleta matunda, pesa, au bado ndo mwanzoni kabisa bado?
Kwa matunda yameanza kuleta mengi sana. Kwenye swala la pesa zitakuja, ila tunaangalia matunda na tunaangalia faida yetu ya baadaye. Hatuangalii pesa ambayo tutaitumia alafu itakuja kuisha. Ukiangalia mitandao yetu ya kijamii, kwa mfano Tifa kashaelezea hapo alipotokea na sasa hivi ni tofauti. Ukiangalia kuna kina Maija, ukiangalia kina Nikinyashi, yani kila mtu status yake inazidi kukua. Kwa mfano Amida yule sasa hivi yuko mbali na yeye pia kale katoto. Kwa hiyo matunda sisi tunayaona kadri siku zinavyozidi kwenda, ila kuhusu swala la pesa ambayo tutaitumia alafu itaisha itotuletea faida, bado hiyo haijaja.
Mwingine akitaka kujoin inawezekana kwa sababu kundi ni kubwa, wasanii 9 sio mchezo.
Yeah.
Kwa mtu anaruhusiwa kujoin. Sasa mtoto mwingine wa kike anaimba singeli anataka kujoin kuwa SINGELI QUEEN.
Inabidi kwanza atutafute. Alafu tumuone huyu tunamweka upande gani, kwa sababu kuna wengine tunaweka kwanza waiting.
Wasubiri kwanza, kundi limekuwa kubwa.
Mwenye nia ya dhati na upendo wa kweli utamuona yuko serious, anavumilia.
Atavumilia ya.
Sasa hivi kuna trend inaendelea kwa watu wa singeli, sauti kama vile alivyokauka Dogo Paten pale akazungumza kwamba kuna kitu kama kimefanyika na nini, baadaye tukaja tukasikia watu wanasema masuala ya kukaushana sauti. By the way, juzi pia nimemuona D-Voice anasema naenda London jamani, masuala ya kukaushana sauti na nini.
Aibu naona mimi.
Vipi, nini kinafanya kwenye muziki wa singeli kama hivyo watu wanakuwa too free kuzungumza masuala ya uchawi? Hata Dulla pia amekuwa akisema.
Kiufupi kama nilivyowaambia, mziki huu ni wa Kiswahili. Wengi walio kwenye, yani sio mziki wa Kiswahili, wengi walio kwenye singeli ni Waswahili. Kwa mimi hapa, kwanza serikali yetu haiamini uchawi. Kwa mimi hata kama nikikaa nikafikiria kuna uchawi, lakini mimi ninachokiona Dogo Paten, Show anapiga show nyingi sana mfululizo.
Pattern.
Mimi mwenyewe kiufupi naweza nikapiga show 2 3, sauti nikaiona inakata. Yeye kapiga show nyingi sana, ambapo ndio hiki kipindi chake cha kwanza yeye kufanya show kama hivi. Nadhani namfahamu alipotokea. Kwa hiyo hiki kitu ndo kimekuwa mara ya kwanza kwako kukiona. Japo kivita watu wengi wanamzungumzia kiubaya, wasanii wa singeli wa kiume hawawezi kufurahi kumuona mtoto mdogo yule yuko juu zaidi yao. Maana kwa sasa yule yuko juu zaidi yao. Hawawezi kufurahi. Kwa mfano kama mchawi Dulla Makabila anavyojizungumzia yeye mwenyewe, mchawi.
Unaona furahi.
Kwa hiyo hawawezi kufurahi, yani hawawezi kiufupi. Lakini kwenye swala la sauti mimi naona ni kwa ajili kafanya show nyingi sana.
Lakini hivyo vitu viko vya kukaushana sauti.
Kwa mimi nimejitoa kwenye Uswahili. Inaweza ikawepo kwa watu kama hao wanavyojizungumzia wenyewe kusema kuna uchawi, wao wachawi, wao sijui vipi. Kwa hiyo inaweza ikawepo.
Oh yeah. Bana, mimi nafurahi sana, sherehe ni ngoma kali. So pale ni mama anafurahishwa na mtoto wake kuolewa. Yaani mtoto wake anaolewa sana to anachezwa au ni nini mchukua mnakizungumzia pale?
Aya.
Aya, ni mama anafurahia, anamcheza mwanae. Sherehe ni ngoma ambayo inawakilisha Kwenye ngoma za kutoa mwari.
Si nzuri sana bana, mimi nimeisikiliza content fulani ya tofauti, lakini pia ngoma yenu ya upendo na nimeona kuna content mnaamua kuzungumzia upendo na nini na nini. Yeah, sasa hivi tutegemee kazi nyingine lini?
Hey. Kama hivyo ndo kuna mambo ya kukausha sauti, hatuwezi tukasema kazi tunaachia lini. Lakini soon tu tunakuja na siwezi kusema kitu gani, tunaweza tukajikuta sauti zinakauka hapa.
Oh yeah. Yeah, mna nini cha kuzungumza na serikali kwenye muziki wa Singeli? Mnaona kabisa kiongezwe, kuwe na namna labda ya tofauti, so mnaona kwamba hicho ni kitu beta zaidi.
Mimi cha kwanza kabisa kwa upande wangu mimi, na serikali imeshazungumza kwamba Singeli ndo inakadiriwa kuwa ndo mziki wa kiasi, ndo mziki wa Tanzania. Nimekipenda hiko kitu, lakini bado ile nguvu ya kuonyesha okay, mziki wa Singeli ndo mziki wa kimataifa. Serikali yani ifanye kama inamlea msanii au ipo kwenye management, yani kwa ajili ya kuikuza tu Singeli, sio kutunyanyua sisi wasanii, kuikuza Singeli ili sisi tufike. Alafu ningeomba pia watu waamini, wanapoona kuna watu wanafanya vitu vibaya, wanakosea, wawafuatilie wao kama wao, sio wakazungumza mziki wa Singeli unakuwa unaharibika kwa sababu wameona mtu labda kazungumza vitu vya ajabu kwenye mziki ya Singeli kuna vitu vya ajabu vinatendeka, wasijumuishe, kwa sababu kuna wengine pale hapa ni wazazi, kuna wengine tuna familia, kuna wengine tunaheshimiwa huko, hatuwezi tukafanya vitu kama hivyo vya ajabu. Na pia kingine nilisikia bungeni wanazungumza kuhusu swala la mavazi wadada wanavocheza vile nguo wanavyojifunga.
Mavazi.
Mimi ningeomba kabisa kama wao wanahitaji kuangalia maadili. Sidhani kama mdada akivaa chupi na nguo yake tu kajiziba hapa akawa anacheza ni sahihi.
Sio sahihi.
Au wewe unaonaje, kuvaa mdada chupi anacheza au yule anayevaa mtandio kabisa kajiziba kajimwagia maji, ni yupi kidogo ana afadhali?
Sasa wewe hapo ndo uko unaizungumzia, unatamani yani unazungumzia kwa namna ambavyo watu wa Singeli wanavovaa. Let's say mnacheza, kuna michezo mnakuwa mmefunga vitambaa nini pale. Kitu kama hicho, kuna namna ambavyo jamii naona kama sio sawa. Nyinyi mnataka kuweko kwenye hicho kitu unavyo compare, ulikuwa unatamani kuona nini?
Mimi natamani hivi kwamba mimi naweza nikaplay nyimbo ya Bongo Flava nikikaa na wazazi wangu nashindwa kuangalia.
Yeah, kweli.
Yaani nashindwa kuangalia mara 10 Singeli mdada kainama anacheza, kwa sababu unakuta mdada kashavaa kile kichupi juu huku kajiziba tu hapa, umenielewa? Kwamba mwili wake wote unaonekana.
Kweli.
Umenielewa? Lakini sijawahi kusikia serikali inazungumza okay, kuna hao wanaocheza mavideo queen wanavaa mavazi haya hawataki kuwepo. Ila kwa vile Singeli tu ndio maana inazungumziwa. Kwa hiyo mimi ningeomba kama wanahitaji kweli maadili, waanze na hao wanaovaa vichupi, alafu na wakishaanza huko afu waseme sasa nyinyi wasanii wa Singeli mnapotaka kucheza michezo yenu mjakatazwa, ila vaa kijola chako kirefu, ukitaka kufunga mtandio usijimwagie maji, vaa cheza, kwa sababu hiyo michezo ni kawaida. Hata ukienda kwa wenzetu kuna madarasa kabisa wanafundishwa kuchezaji huo.
Kwa hiyo wewe huoni kwamba inabidi muache tu kuanzia sasa hivi ili wenyewe pia waendelee kushughulika na wengine ili kwenu kusiwe na dosari sasa?
Mimi kuacha tutaacha sio kizuri pia, lakini mimi ninachokiomba isiwe inasema tu Singeli. Mtu kaimba nyimbo hivi, mbona wasanii wa Singeli wana matusi?
Yani
Kwa nini huko akiimba kina Diamond mtu anaongea kitu mpaka unaona mtoto akija kuiga, Mungu wangu ni hatari. Tena anakitamka kimenyooka, tofauti na msanii wa Singeli anavyotamka. Nadhani kwa ajili sisi tunaimba haraka haraka, labda tunacheza tumechangamka, lakini Mbosso anaweza akaimba katukana, lakini ikaonekana kama anambembeleza mtu.
So mnatamani wazungumze kwa wote. Yeah,
Wazungumze
Mimi natamani
yani
kwa wote.
wazungumze kwa wote, wafate zile sheria ambazo wanasema okay, mavazi haya hayataki kuwepo. Sawa, watu watavaa vipensi, watavaa labda vitopu, ila yasiwe ili kwa ndani kabisa mtu unamuona kabisa hapana.
Bana.
Na kitu kimoja niongezee kwenye ile pointi aliyokuwa anazungumza dadangu Kadirida kuhusu swala la ulimuuliza kwamba wananyima show.
Ongezea hapo Tifa the Voice.
Kuna kitu kimoja kwanza, serikali iamini vipaji kuanzia chini.
Yeah.
Yaani siamini wale tu waliondoka. Yaani wanajikuta kama wanazidi kukandamiza vipaji vya nyumbani kwao.
Yeah.
Wasiamini kwamba eti tukitaka msanii wa Singeli atakayekuja kwenye show yetu au tamasha letu aje Dogo Pateni, Meja, Dulla Makabila, au washaondoka huku chini, hao waliokuwa huku. Kitu gani? Yaani wajifunze au wafanye kitu kusupport na vipaji vilivyokuwa chini. Kwa sababu ukitaka nchi yako endelee, kwa sababu msanii mwenyewe naye huenda analipa kodi.
Yeah. Yeah, ndio.
Unajua? Kwa ukitaka uendelee kulipa kuingiza kodi, usisupport kitu kimoja, usikumsupport Mo tu, Mo tu wakati kuna makampuni mengine kanaweza kaibuka kama kubwa, ukiyasupport.
Yeah.
Kwa asupport na vipaji vilivyokuwa chini, chini. Kuna wakati sometimes kuna kwa labda na jambo la kampeni, kampeni zimeanza. Kuna kampeni sehemu anatafutwa mtu kwa sababu anaaminika huyo mtu ndo ambaye anamiliki kikundi fulani cha Singeli. Yule ndo anayesema bwana tutafutie watoto wa Singeli. Haya, yule mtu nafikiri atamfuata SINGELI QUEENS?
Hawezi.
Hawezi. Kumbuka kwamba unazidi kupeleka wale, kwa hata kama ni mimi, nina msanii wangu amenifuata mimi. Siwezi kwenda kumchukua msanii wa mwenzangu.
Kweli kabisa.
So hiyo ni kwa serikali na wadau wa burudani, yani waangalie.
Hiyo ni kwa serikali na wadau. Kiufupi kwamba yani wasifanye kile kitu umimi, tuondoe umimi kwenye kazi. Kwa sababu leo na kesho utanibania wewe, nitatusua upande mwingine, wewe utakuja hapo nitafanya kazi naye. Ndio yale yale anaanza kumsema Dogo Pateni anadharau, huenda na nyinyi hapo nyuma hamkumsaidia.
Ndio.
Sasa hivi kajipata, mwacha na maisha yake na maamuzi yake kwenye muziki wake.
Bane. Sasa tuzungumzie wewe una umoja wa SINGELI QUEENS, ndio? Lakini auoni sasa ili kuwa na chachu ya wasanii wengi wa Singeli wa kike, kwa sababu bado mko wachache by the way, hata kama kuna nyinyi kina Kadi Leader, si ndio?
Yeah.
Amuoni sasa inahitajika umoja fulani hivi watoto wa kike kwenye Singeli, msiweke muwe na muondoe hizi tofauti ili kufanya hata pia wazazi waamini kwenye Singeli kwa watoto wa kike na nini hivi.
Yaani kiufupi huwezi kumpigia mbuzi gitaa. Japo inaaminika wasanii wanawake hawawezi kukaa sehemu moja, wanawake hawawezi kupendana, ila mimi nilihitaji hiyo kitu niiondoe kwenye upande wetu sisi wa Singeli, kwenye upande wa wanawake. Lakini huwezi kuamini nilivyoandaa hiko kitu, niliwatafuta wasanii wote wa Singeli, wote unaowafahamu wewe wanawake, na ambao mimi nilikuwa siwafahamu, wengine nimewachukua vipaji nyumbani, watoto wadogo ambao walikuwa wanasoma nimewaingiza kwenye huu muziki. Nilitafuta kwa anayehitaji yoyote anitafute na namuunga. Lakini huwezi kuamini waliodharau ni wengi zaidi. Wasanii wote unaowaona wewe wa Singeli walidharau na walikataa, na wengine ambao wako chini wanaibukia, sio waje waeke kitu kimoja waone okay, naweza nikaenda hapa nikajikuta naenda mbele. Yeye ndo anaanza kukomenti vibaya na kutukana, akati yeye yuko chini anahitaji kupata nafasi ya kututumka kwenda juu. Yaani anatumia nafasi ya kututumka maana bado.
Ni kujitutumua.
Kwa hiyo anahitaji kututumuliwa aende juu.
Oh yeah.
Lakini bado anakaa ile, sijui niseme, akija kusema mimi nikienda kwenye kikundi kile nitakuwa namfaidisha Kadilida. Huwezi kunifaidisha mimi. Mimi nimetoa wazo kwa kila mtu mwenye akili timamu, akija kukaa pale ana mawazo yake kichwani na yeye ana uwezo wa kutoa mawazo.
Oh, so Yeah.
Hakuna mtu anayesema hapa meneja Kadilida. Hakuna mtu anayesema hapa akisema Kadilida ndo huyo ndo iko iko. Hakuna mtu anayekuja kusema tumekuja hapa tunamsupport Kadilida. Hapana, mimi nimeangalia uwezo wangu, okay, mimi nina ka studio haka. Naweza tukiwakusanya wasanii tuna uwezo wa kufanya kazi kwa wingi, kwa sababu mimi studio ninao. Kuna watu kadhaa kadhaa tunafahamiana nao, na hao watu nao niliowachukua kuwaunga humu, kuna watu kadhaa kadhaa wanafahamiana nao. Tukiwa kitu kimoja tuna uwezo wa kufika mbali zaidi. Sio kwamba nimewachukua kwa ajili ya kunisaidia mimi.
So ni wote. So hata mapato nini ikiwa mnakaa mezani mnagawana fresh.
Yeah.
Na kuna wengine pia, unajua bro, kumleta mtu katika jambo au analipenda.
Yeah.
Ila kuna wengine hata mtaani kwao wamepewa hadi majina asipendeki. Yaani hao ni hawapendeki kabisa. Yaani wewe jitahidi, utampenda, utamvuta kwa kila jambo la heri. Yeye kwake ataliona ni baya.
Ndio.
No.
Kwa hiyo sipendeki. Kwa ndio maana sometimes unaweza kusema kuna wengine hatupo nao kwenye umoja huu wa wanawake. Kumbe hawataki wao, sio kama walikatazwa.
Oh yeah. Walikatazwa. Oh yeah. Bana, tuko na Tifa D Voice hapa, Kadi Leader kutoka kwenye kundi la SINGELI QUEENS. Nataka mnipe ladha hapa. Nianze na Tifa D Voice ama tuanze kwa upande wa Kadi Leader pale. Tena tukipiga sherehe itakuwa fresh au freestyle.
Yeah, I think tunaweza tukafanya tu freestyle kwa sababu hatujatimia wote hapa.
Freestyle. Oh yeah.
Yeah. Anza Tifa D Voice.
Basi twende.
Kwa hili penzi kuntu wanangu litakufa jitu, niacheni ninjoi zamani toka patupu, kanitoa kwenye penzi la kisu, Sasa mambo poa, yani penzi liko huku, we simama dede, katikati jiachie, tuone wabaya roho zao ziumie, usione nalia hii furaha, we nalia jamani furaha, shughuli ya mwanangu leo mie natamba, ya mwanangu leo mie natamba. Nilitamani kucheza na ndugu zangu, ona leo nacheza na mashoga zangu.
We. We.
Nilitamani kucheza na ndugu zangu, ona leo nacheza na mashoga zangu. Ona leo ndugu wa kweli nimeo katikati natamba nao.
Udugu wa kweli nimeuona, udugu wa kweli nimeuona,
Oya jamani leo shida na raha mimi nipo nao.
Nimeuona. Udugu wa kweli nimeuona. Udugu wa kweli nimeuona.
ona.
Walete hapo napiga hai baba. Twende pale Kadilida, au sio? Oya we.
Shukrani kwa Leju Mungu Baba, tuko hapa leo, tujapo na ila nafu tunaumiza vichwa vyao, hatuna makuu zaidi ya kubunda mitaa kati, kiufupi hatutishi na mkala manyunyu juu ya bati simli bip napiga sasa ongeni isikike, nacheza na muda hakuna jipya simu ikasi Waswahili bwana heti maremu ufa na chake kwa membeni imani fongo kusanya kilicho chake wanayumba
Hey.
We.
mtu moi mtu mwimbili anajiona manunda kisa na 1200 hapa mpati chumba hata mkipewa namba dala mimi nasonga mbele nyesi mna njaa songeni ugali blazameni unaswaga vipi kuhusu pesa unyamwezi au uliwe taka kepo tapeleka kama vipi shina ndoto maana mademo anachosha na msahau Mungu anachokumbuka komba vocha life limechange life usalini sio kitoto mambo
Ai.
We.
mengi muda mchache tuliza jiongeze kama mlafi alopewa poti utagundua ugomvi wa ndugu wa ni msosi iko hivyo. Mimi nakupa real ila ukibisha sawa ngoja ukae level utatengeneza chawa. Sina chuki sina wivu mimi sina ubaya ila nalo nyeupe kama duka la madawa. Sikupewa chochote zaidi ya hiki nilicho nacho ili tupate sote neno njani sitoe macho.
Oh.
Huku namsikiza zangu wo zile time nazo miss vichekesho iko wazi. Wanabebwa sana na tunajua. Kwa na nywele tunaweza ukachana na ukatusua ila vunga wakuu wasije wakasikia mapenzi utoto aisewezi lala bila kukojoa.
Ah.
Tukikosa msos tunakula hata vyombo.
Hey. Hey.
Kikopwa na bosi ujue kampuni imeshoa mipango. Mafanikio ya mnafiki huaga ni kuharibu mambo sana kuvua samaki alafu umemlisha chambo.
Bana
We.
ukikopwa na bosi jua kampuni imeishia mipango. Hiyo ndo Singeli michano, si ndio? Bana safi sana bana. Hawa hapo wanaitwa SINGELI QUEENS, so tuwa support sana movement hii kubwa kabisa ambayo ameianzisha na mafanikio yake pia yatakuwa makubwa kwenye muziki wa Singeli ambao tunaendelea kushika na kwenda nao kimataifa, si ndio? Imekuwa time poa sana, tumezungumza vitu vingi sana. Chochote ambacho mwenyekiti wa SINGELI QUEENS Kadilida pale labda uko nacho pamoja na Tifa D Voice kwenye masuala ya nidhamu, labda ni kitu gani ambacho mnacho cha kuambia ambao watazama hapa muda huu?
Tifa D Voice. Yeah.
Tuanze na Kadilida. Tuanze na Tifa D Voice.
Nizo.
Okay, kwa wanaotutazama, cha kwanza tunashukuru mashabiki zetu kwa sapoti yao mpaka hapa tulipofikia, wanatusapoti kwa kiasi kikubwa, maana wapo ambao wana haso kutafuta hata K5 K ngapi kwa wiki mbili, ila sisi tunazikamilisha zote, ni nguvu zao, mashabiki zao, tunashukuru sana. Pia tunaomba waendelee kutuamini na waendelee kutusapoti zaidi na zaidi.
Oh yeah.
SINGELI QUEENS, vipo vigongo vinakuja jamani. Sitaki kuzungumza sana.
Yeah.
Wakanambia nizamu na vunja nizamu, nasema vitu vya kambi.
Twende pale Kadilida, nini ambacho mnaambia mashabiki?
Miti ya kwanza kabisa nawashukuru wale watu ambao wanaotusapoti mpaka hapa tulipofikia, media zote, watu wote wanaotusapoti waliokuwa nyuma yetu, na pia tunawashukuru sana mashabiki zetu, maana bila wao tusingekuwa tuko hapa. Na pia tunapenda kuwaahidi kuna vitu vikubwa zaidi tuko navyo, wasikatishwe tamaa na maneno hayo ya watu wanayoongea huko, maneno ya hovyo, watu ambao wa hovyo wanaamua tu kutuharibia sisi tuonekane wa hovyo. Kwa hiyo wasikatishwe tamaa. Na pia tunawapenda mashabiki zetu, wanapoona watu wanatuzungumzia vibaya wanakuja kudondosha comment kwa kuwasema okay, SINGELI QUEENS tunawategemea na SINGELI QUEENS ndo kila kitu kwenye mziki wa Singeli. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki zetu, tunawaahidi kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuja kuviachia. Wakae mkao wa kutulia, waingie kwenye mitandao yetu ya kijamii, mitandao yote ya kijamii sisi tunapatikana kwa jina la SINGELI QUEENS.
Oh yeah.
Yeah.
Umetisha sana Kadilida, mwenyekiti wa SINGELI QUEENS, msanii wa muziki wa Singeli ambaye pia ameanza muda mrefu kabisa na wanakundi sasa hivi la SINGELI QUEENS ambao wako wasanii 9. Tumezungumza vitu vingi sana na umetisha wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Sadi TZ na hii ni Simulizi na Sauti.